Info Channel. Subscribe now.
Kabisa.
Tena afadhali wewe umeniamkia shikamoo, mwingine anakosa. Mna msemo wenu siku hizi mnasemaje? Heshima yako.
Heshima yako. Okay, ni siku kubwa kabisa siku ya leo. Kwanza katika siku ambazo ulikuwa wahi kutarajia kwamba kuna kitu kikubwa kama hichi hapa kinaweza kikawepo kwenye tasnia yetu, kwa kumbuka na baadhi ya mastaa ambao washaifanya kazi kubwa sana, ni kama ni watu ambao walianzisha tasnia, baadhi wengine na wengine kuikuza tasnia. Kwako wewe ni kitu ambacho ulishawahi kukiwaza labda kifanyike kitu kikubwa kama hichi?
Yeah, huwa tunafanya kwa mtu mmoja mmoja.
Yes.
Kwa mfano kama si Twanga Pepeta huwa tunafanya sisi kama sisi kuwakumbuka watu ambao tumefanya nao kazi na wametangulia mbele ya haki. Lakini wazo hili hapa, nisiwe muongo, nisiwe nini, wazo hili ni la Steve Nyerere na ambaye ni mwenyekiti wa Mama Ongea na Mwanao, na mimi nikiwa kama mlezi wa grupu lile ya Mama Ongea na Mwanao. Steve Nyerere ndo ana muono, alikuwa na muono haya mawazo. Tulianza kama mwaka juzi kidogo kidogo kwa udogo, tunafanya hivyo, vingine tunapita, ikifika tunatoa sadaka, tunatoa nini kwa ajili ya wasanii waliotangulia mbele za haki. Kwa hiyo yale yalikuwa ni madogo madogo, lakini safari hii tumeamua kulifanya ukubwa zaidi na kikubwa zaidi. Tumewaambia mpaka serikali kupitia wizara yetu ya Sanaa, Utamaduni na Michezo, na kama hata umeona jana hapa Waziri Mwana FA ambaye ni msanii tulikuwa naye hapa mpaka usiku kabisa, ile saa 2 ndo wanaondoka. Kina Jerry Slaa, wanamuziki hawa vijana, nani wa mawaziri hawa vijana wao walikuja kutusupport. Kikubwa zaidi kwanza nimshukuru Steve mwenyewe Nyerere kwa wazo hili ambalo ni kubwa. Leo naona watu hapa asubuhi wengi wamelia. Maana yake mtu anakuja anamkumbuka mpendwa wake wa siku nyingi. Jamani, kumbe huyu wamemkumbuka. Picha zinawaliza watu. Hizi picha zinawaliza watu, na hizi picha tafuta zimewekwa kwa ukubwa wake, na wale ambao kwa bahati mbaya tumeziacha picha zao hatukuweza kuzipata watusamee, lakini hii dua ni kwa ajili ya watu wote na waongoza njia. Inawahusu wanahabari, inawahusu wasanii wa mziki wa Bongo Flava, mziki wa dansi pamoja na film na taasisi zile zote ambazo zimekuwa zina tusupport kwenye hizi sanaa zetu kwa ujumla. Ndio maana tunasema faraja ya tasnia. Kwa hiyo hicho ndio kikubwa zaidi ambacho tumekusudia kufanya hapa na tutafanya kila Septemba. Tulikaa kwenye vikao vyetu tukasema kila mwaka itapofika Septemba, Mwenyezi Mungu tu atuweke hai tufanye hiki. Maana leo kwa wenzetu, kesho kwako. Na ndio maana tunasema kwa sisi Waislamu tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yaani kila mwanadamu atauonja umauti, haijulikani lini. Huenda tunatoka hapa mwenzetu mwingine mmoja naye akatangulia mbele za haki. Kwa hiyo ni sisi kuombeana tuendelee kuwa wazima.
Labda mshakuwa na mipango labda ya ku create labda kama taasisi fulani hivi labda kuwasaidia baadhi ya ndugu au baadhi ya watoto wa familia ambazo labda mastaa waliwaacha katika hali ambayo labda
Sisi kupitia Mama Ongea na Mwanao huwa tukipata, manake wasanii wako wengi. Wasanii wako wengi sana. Lakini kwa wale wasanii ambao wenye uhitaji, familia zao wakija wakituambia kuna tatizo 1 2 3 4, hatuna, tunatafuta. Kwa sababu taasisi kazi yake kutafuta hela, kutafuta hela kwa wafadhili. Tunachokipata hata kama ni kidogo tunaweza tukapeleka. Na wakati mwingine tunawaona wale hata zikiwa siku za sikukuu, kama unavyoona wasanii wako wengi. Wewe angalia hizi picha, ni wengi sana. Huwezi kusema utapata kwa wote, unaweza ukapata kwa wachache, 5, 6, 7, 10. Safari nyingine tunapelekea kwa wale watu ambao wanatuona wenye uhitaji.
Na pia tunajua kabisa wewe ni shabiki mkubwa wa Simba Sports Club. Pia kwenye mpira labda mshawahi kuwaza labda wazo la kuwakumbuka baadhi ya mastaa ambao washafanya kitu kikubwa kabisa.
Na naomba tuliongelee hili. Leo tunaongelea mambo ya faraja ya tasnia, kwa hiyo twende mambo ya faraja ya tasnia.
Yeah.
Sasa haya maswali mengine ya Simba nini kamtafutia Ahmed Ally, ndio kazi yake.
Naseme
Tunazungumza faraja ya tasnia. Swali lingine zaidi ya hili hapana, halina nafasi.
na mimi niko namaanisha mama.
Mimi sio msemaji wa Simba.
Niko namaanisha kwamba yani kwenye tasnia ya burudani ya michezo kwamba kuna baadhi ya mastaa.
Nasema hivi kwenye tunaongea faraja ya tasnia hapa, ndio tunayoongea, ambayo inahusu wanahabari, inahusu wasanii wa Bongo Flava, inahusu wasanii wa muziki wa dansi, inahusu wasanii wa filamu. Swali lako lingine lote, kila tasnia zina nafasi. Na mimi hii naongea hii interview kwa sababu ina watu wengi, kwa sababu mimi ni mlezi.
Okay. Shakuelewa. Shakuelewa.
Lakini otherwise ingekuwa kama sio mlezi wa Mama Ongea na Mwanao, ningekwambia nenda kwa wahusika, lakini kwa sababu ni mlezi na nasimama hapa kwa nafasi yangu ya ulezi.
Ah, okay, nishakuelewa mama. Nishakuelewa mama. Nishakuelewa.
Vingine mtamuuliza Steve Nyerere, ndio mwanzilishi wa hili jambo na ndio amefanya kutukutanisha hapa.
Ah, sawa, haina shida. Ah, okay, sawa mama.
Mama, Septemba ulikuwa ni mwezi ambao mlichagua tu ama kuna kitu special ambacho kama wanasanaa mmekizingatia kwenye mwezi Septemba?
Tumeamua tu kama mwezi kwamba tumeanza hii kwa ukubwa wake mwezi Septemba, kwa hiyo tutakuwa tunaendeleza kila mwezi Septemba, tutakuwa tunafanya kitu hiki.
Na kuna picha fulani hivi niliona ulikuwa unaionyesha ile kule, ni kusema ni kakako ambaye pia alitutoka mwaka huu kama sikosei, ukasema kwamba ni mlezi katika tasnia ya muziki wa dansi. Kwa kweli unamwongeleaje kakako?
Yule ni kakaangu kabisa, ndio muongoza njia kwangu.
Ah, okay.
Unaona, yule ni kakaangu kabisa, nimezaliwa naye, anaitwa Ali Baraka, watu wengine walikuwa wanamuita Mzee Mayaula, ndio mwanzilishi wa bendi ya MK Group na MK Beats, ambayo ukiangalia kiongozi wa MK Group alikuwa huyu hapa Mzee Kasongo Mpinda. Huyu ndio alikuwa kiongozi wa MK Group. Na huyu hapa chini ukimwangalia huyu ni Shabani Dede, huyu ni Sikinde, alikuwa Sikinde, alikuwa Bima. Yani, kwa hiyo hapa wengi, hapo juu unamwona kuna Banza Stone.
Banza Stone.
Kwa hiyo hapa hizi picha zina maana nyingi tu. Ukiangalia hapa hata mimi nimefiwa sana. Kwa sababu kwa upande wa Twanga Pepeta chini ukimwangalia unamwona Aisha Madinda, lakini juu ukimwangalia unamwona Abuse Mwando ambaye ni Baba Diana, nani ambayo tulikuwa tunamuita AKA Baba Diana, Baba Mwanamisi anapoanza kupiga drum.
Madinda.
Kwa hiyo ukiangalia pale kuna Amigolas, ukimwangalia pale kuna Adolf Mbinga ambayo ndio mtunzi na wa kisa cha Mpemba. Kwa hiyo ukiangalia pale juu mpiga tumba ambaye ni MCD. Kwa hiyo ukiangalia hapa utapata wanamuziki wengi sana wa Twanga Pepeta wametangulia mbele za haki. Kwa hiyo mimi hapa leo kusema kweli nimefiwa kweli kweli. Kuliko ni hata wenzangu pamoja, wote tuko kwa pamoja. Lakini mimi kutoka kwenye kundi langu tuna wasanii hapa zaidi ya 10 ambao picha zao ziko hapa.
Kwa hao wasanii wa dansi kwa kweli labda mnawadumisha vipi kupitia muziki wenu?
Sisi waga tunafanya hitima sisi pekee yetu, nimezungumza toka mwanzo kwamba kila mwaka waga tunafanya, tunawakumbuka kama wasanii na wengine ambao wengine tushafanya onyesho la kuwapa tunzo tu, unaona, la kuwapa tunzo kama tunzo zile wamezipokea familia yao. Kwa hiyo tuko hivyo. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa, sisi tunawashukuru na nyinyi waandishi wa habari, mmetupaisha, mmetangaza mpaka leo kumekuwa na watu wengi wamekuja, wanahabari wengi wamekuja. Wote tunawashukuru sana kutufikishia nyinyi ujumbe ndio kufanikisha kwa hili shughuli. Kwa hiyo hapa bado tunawaombeni, sasa hivi mko online, mjaribu kutuma message huko, kuweka kwenye mitandao yenu kuambia kwamba hili jambo liko limewiva. Na hapa dua zitapigwa, tutaomba kwa dini zote, tutasoma dua kwa dini zote, na baada ya kusoma dua kwa dini zote tutatoa riski watu wasiende bila kupata chochote. Kwa hiyo watu mtaondoka hapa angalau siku ya leo tutakuwa siku ya leo kidogo tutakuwa tumeipunguza punguza bajeti za nyumbani ziko hapa. Kwa hiyo niwashukuru sana waandishi wote wa habari kwa jambo hili, kwa kutunga mkono, na muendelee kutunga mkono sanaa zetu kwa ujumla, sio leo tu, mpaka kesho. Mwe pamoja na sisi, kazi yenu nyinyi inaendana na sisi. Mkitupaisha sisi na sisi ndio mafanikio yetu, na ndio hawa wasanii wanaweza kula. Lakini pale kuna baadhi ya wanamuziki wa Twanga Pepeta wako pale, walikuwa mwanzo wanaimba nyimbo ya marehemu Kanumba. Kwa hiyo tuna kopi kopi pale, kina Charles Baba wako pale na wapiga magita, watu Twanga Pepeta wanapiga pale ili kuangalia hawa wasanii walifanya nini, mtapata kumbukumbu zao. Wataimba vipande vipande vya nyimbo zile ambazo walizokuwa wanazimba, kina Mzee Ngurumo, kina Mzee Shabani Dede, kina Moshi William, unaona. Kwa hiyo wataimba vipande vipande ambavyo mtavisikia baadaye. Kwa hiyo tunaombeni sana, tunawakaribisheni sana. Asanteni sana.
Tegemea pengine labda kuna wimbo special kwa ajili ya wote sasa, kwa sababu tumezoea kila anapoondoka mmoja zinatungwa nyimbo za kumwimbia.
Hapa leo wanadokoa dokoa. Yani kila mtu kwa sababu ni wasanii wako wengi. Kwa hiyo walichojaliwa kutupa watatupa kile ambacho wamejaliwa. Na zinaongozwa pale na Charles Baba. Baba naye mngemuuliza hayo maswali mengine mngemuuliza yule pale.
Okay, shukrani mama.
Asante sana.